Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayesikiliza, ili uweze kukua na kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana. Tumeshazungumza mambo mengi. Kama umesikiliza tangu mwanzo wa vipindi, nimechallenge mambo mbalimbali, nimekuletea kufikiri kwa tofauti tofauti. Najua kuna wengine mmenuna, wengine mmefurahi, wengine mmechukia, wengine mmekasirika, lakini ndivyo neno la Mungu lilivyo. Likija ni kama dawa, ili kidonda kipone lazima ukichokonoe kidogo. Na leo tutaendelea pia nikikumegea namna ya imani na shaka vinavyotenda kazi. Sijui kama unajua kwamba unaweza ukawa na imani na shaka kwa wakati mmoja, na kwa sababu hiyo ikazuia baraka ya Bwana ama nguvu ya kusababisha baraka ya Bwana itende kazi katika maisha yako ikakwama. Sasa kumbuka tuko pia katika YouTube, tuko katika Google Podcast, tuko katika Google Podcast, yes, tuko katika Apple Podcast pamoja na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia na kusikiliza usisahau ku like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya Telegram, basi tunapatikana katika namba 0789500242, 0789500242. Tuma ujumbe mfupi tusema niunge, nawe utaunganishwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kudhihirisha upendo wako kwa Mungu na kwa binadamu wengine, na kudhihirisha kwamba kweli ni mbarikiwa wa Bwana kwa kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio kila itwapo leo. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Unajua tunapofanya haya mambo yanafungua milango mikubwa sana. Hivi ninavyozungumza na wewe pia kuna mlango mwingine mkubwa wa kufaa sana ambao Bwana ametufungulia kule Zambia. Na kwa maana tunazidi kupanua wigo. Tulikuwa kwenye redio moja, tunakwenda kwenye redio nyingine. Kwa nini unasema unaenda Zambia zaidi kwamba Tanzania uendelee kupanua? Tanzania tunapanua, lakini Zambia wameonyesha wana kiu zaidi. Tanzania, yani kuna wapendwa wana kiu ya watu wao wafikiwe. Tanzania bado kidogo iko chini, mwamko uko chini. Kwa sababu gani? Labda ni kwa sababu ya siasa za ujamaa tulizozipitia. Basi tuendelee na somo letu. Tunasema kwamba jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa wa Bwana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Tuende kwenye Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20, alafu nitakueleza kitu pale. Sasa kumbuka tulipotokea. Tumetokea tukasema kipindi kilichopita nilikuwa nakwambia kwamba ili uweze kujua kwamba kufikiri kwako kumebadilika, lazima uanze kufanya maamuzi tofauti na ulivyokuwa ukifanya kabla ya kukutana na hicho ambacho Mungu amesema. Na kwa maana hiyo basi, ninaamini tangu tumeanza kujifunza hili somo na kukuletea dondoo na kukupitisha hapa na pale, umefika mahali umeshawishika kabisa kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwa sababu hiyo wewe ni baraka. Sasa kabla ya kusoma Waefeso 3:20, labda turudi nyuma kidogo tena kwenye Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari wa 13 hadi wa 14 tena, alafu tutazungumza mambo vizuri pale. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa nilikwambia kusudi la hii baraka katika maisha yako, maana yake ni kwamba moja, inazalisha; mbili, inazidisha; tatu, inajaza; nne, inatiisha, na tano, inatawala. Na nikakwambia basi kati ya kazi zake kubwa anayofanya of course ni kuzalisha, kutawala. Lakini pia leo nataka nizungumze maeneo mawili makubwa ambayo yanakwenda sambamba na hii baraka. Of course sehemu ya kwanza kwa habari ya kuzaliana ama kuzalisha, labda twende hapa. Twende kwenye Mwanzo mlango wa 28 tena, alafu utasoma mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3, Isaka anasema hivi kwa Yakobo: Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Baraka ya Bwana inapokuja, baraka ya Bwana iliachiliwa katika maisha ya watu kwa ajili ya kuongeza uzao. Hiyo ni kazi mojawapo. Tunakwenda sawa sawa, kwa ajili ya kuongeza uzao, kwamba watu wazaliane, watu waongezeke, watu wajaze mpaka watiishe na kutawala. Sasa kumbuka, hii ni kwenye Agano la Kale. Katika Agano Jipya inazungumziwa katika muktadha wa kwamba tunahubiria wengine Injili, kwa hiyo watu wanazaliwa mara ya pili, na kwa maana tunakuwa tumezaa watoto katika Bwana ama tumezaa watoto katika Injili. Na kwa maana hiyo basi baraka ya Bwana imekuja katika maisha yako wewe na maisha yangu mimi ili kutuwezesha kuendelea kuzaa watoto wengi wa kiroho, kuzaa watoto wengi katika Injili. Ndio kazi hii, kwamba inaanza na wewe, lakini lengo la hii baraka ya Bwana ni kusababisha wewe uwe mkutano wa makabila, wewe uwe umati wa watu. Ngoja tuangalie labda kwenye Biblia ya Neno anasemaje. Anasema Biblia ya Neno anasema hivi: Mungu Mwenyezi na akubariki uwe na uzao uongezeke, idadi yako upate kuwa jamii kubwa ya watu, upate kuwa jamii kubwa ya watu, upate kuwa jamii kubwa ya watu. Kwa hiyo Injili ilivyoingia ama wokovu ulivyoingia katika maisha yako, ulipozaliwa mara ya pili ukawa mwana wa Mungu, Mungu anatarajia kwa kuwa sasa wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwa kuwa baraka ya Bwana inatenda kazi katika maisha yako, anategemea wewe uongezeke, usibakie mwenyewe, kwamba wawepo watu wengine wengi ambao wamemjua Mungu kupitia Kristo kwa sababu ya wewe. Wao wamezaliwa mara ya pili kwa sababu ya wewe kuwahubiria Injili, kwa sababu ya wewe kuwapelekea habari njema. Kwa kama hauzai watoto wa kiroho, kama hauzai watu katika Injili, kama hausababishi wengine wakamjua Mungu kupitia Kristo, then maana yake ni kwamba inawezekana wewe uko kwenye laana hujijui. Inawezekana wewe ni mlaaniwa wa shetani na hujijui. Kwa sababu ungekuwa mbarikiwa wa Bwana, then ungekuwa unazaa watoto wa kiroho, ungekuwa unazaa watoto katika Injili. Sababu kwamba umeokoka una miaka 10, una miaka 5, una miaka 3, una mwaka mmoja, na hakuna mtu yeyote aliyeokoka kuzaliwa mara ya pili mikononi mwako, maana yake kuna shida. Kuna shida. Na kusubiria utafute maji ya kushushia kidogo. Kuna shida. Na ndio maana unaona kweli ya Kristo inachukua muda kusambaa, kwa sababu watu wameamua kuwa matasa wa kiroho. Ili hali huku wamebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Kwa hiyo ni kazi ya kwanza ya baraka inapokuja katika maisha ya mtu, ni kuhakikisha kwamba anasema Mungu mwenye nguvu na akubariki. Ni Biblia habari njema. Mungu mwenye nguvu na akubariki upate wazawa wengi na kuongezeka, ili uwe jamii kubwa ya watu, kwamba uwe na watoto wengi wa kiroho, wanafunzi wasambae kila mahali, walioko chini yako ambao lazima wote ndio tumeitiwa tufanye hiyo kazi. Na ndio maana mimi kazi yangu kama mwalimu ni kukujengea wewe uwezo, ni kukuequip, kukuwezesha wewe uweze kufanya kazi yako ya huduma ya upatanisho. Ndicho kitu ambacho tunafanya kila siku, kukusaidia uweze kujitambua ili uende kuwafikia na wengine. Na ndio maana unaona kila ninavyoanza vipindi vya Neema na Kweli, na washukuru wale wote, sio tu wanaosikiliza, lakini pia wale ambao wanakwenda kuhamasisha wengine wasikilize. Kwa kama ulimhamasisha mtu akasikiliza na kupitia hiyo akazaliwa mara ya pili, ama na kupitia kusikiliza ikamsababisha na yeye kumfahamu Mungu sawa sawa na vile ambavyo Mungu alikusudia, kwa maana ya kupitia Kristo, naye akaanza kupeleka habari njema, then umefanya kazi yako vizuri. Kama umekuwa unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, maana yake pia wote wanaozaliwa mara ya pili kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na wote wanaokuwa katika safari yao ya kiroho na kufanya kazi yao ya huduma ya upatanisho kupitia vipindi vya Neema na Kweli, pia inahesabika katika akaunti yako. Hasa kuna wengine kuwaambia wengine hamwambii, wala hela zenu hamzitoi zipeleke injili. Mpo tu. Kwa sababu gani? Hamjatambua kwamba ninyi mmebarikiwa, ninyi ni wabarikiwa wa Bwana na kwamba wao ni baraka. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kwanza ya baraka, kwamba kukusababisha wewe nini? Uwe na uzao mwingi, uongezeke na uwe jamii kubwa ya watu.
Kwamba ulitakiwa siku ile ambapo ya milele umesimama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, ukiangalia uonyeshwe umati wa watu ambao walikuja kwa Kristo, ambao waliingia ndani ya ufalme wa Mungu kwa sababu ya wewe. Aidha kwa wewe kuzungumza nao moja kwa moja, ama kwa wewe kutumia mapato yako ukachangia injili, ama kwa wewe kushiriki katika maombi ukaombea hiyo kazi ikaenda mbele. Ndio maana tunavyoanza vipindi tunazungumzia wale wanaohamasisha wengine kusikiliza na kwenda kuwafundisha wengine kile ambacho wenyewe wamejifunza. Tunazungumzia wale wanaofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji na kwa ajili ya ambao sisi ambao tunafanya kazi kwa mstari wa mbele, na wale ambao wanatumia fedha zao kwa ajili ya kuwafikia wengine. Kwa hiyo kuna huduma tatu tofauti ambazo tumekupa fursa za wewe kuweza kuzalisha, kwa wewe kuruhusu baraka ifanye kazi juu yako. Tuko sawa? Kwa hiyo ilikuwa ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni hii, angalia ule mstari wa pili, wa nne, sorry, mstari wa 4. Anasema akupe mbaraka wa Abrahamu wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Abrahamu. Sasa ngoja nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, mstari wa 4. Anasema hivi. Anasema na akupe wewe na uzao wako baraka aliyopewa Abrahamu, upate kumiliki nchi unayoishi sasa kama mgeni, nchi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Sasa unasema lakini sasa hiyo ilikuwa ni kwa kina Yakobo na Isaka, kwa sababu lile eneo lilokuwepo ni kule alikuwa amepewa Abrahamu. Ni vyema umesema, lakini nitakwambia kitu kimoja. Nitakwambia kitu kimoja. Ngoja niache hapa afu tutarudi hapo. Twende kwenye Wagalatia 3 kwanza 29. Wagalatia 3:29. Alafu sikia hii. Wagalatia 3:29 anasema hivi: na kama ninyi ni Wakristo, yani kama umezaliwa mara ya pili, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo wewe ni mzao wa Abrahamu na ni mrithi sawasawa na ahadi. Mrithi wa kitu gani? Twende kwenye Warumi 4 mstari wa 13. Warumi 4 mstari wa 13. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo anasema, anaposema Mungu akupe mbaraka wa Abrahamu ili uweze kuimiliki nchi unayokaa ambao Bwana alimpa Abrahamu kama urithi. Tunafahamu sasa hapa kwenye Warumi 4 anasema Abrahamu alipewa urithi wa dunia yote, ulimwengu wote. Na kwa kuwa wewe ni mali ya Kristo, wewe sasa hivi ni mzao wa Abrahamu, kwa hiyo wewe ni mrithi. Kwa hiyo maana yake anasema sasa akumilikishe sehemu ambayo unakaa ugenini. Okay. Haya, tena turudi kule. Alafu tutarudi tena hapa. Tena turudi kwenye Mwanzo 28 mstari wa 4. Tafsiri ya neno anasema hivi: na akupe wewe na uzao wako baraka aliyopewa Abrahamu, upate kumiliki nchi unayoishi sasa kama mgeni. Kwa lugha nyingine, huwezi ukamiliki ardhi kama baraka ya Bwana iko juu yako. Kwa hiyo kazi nyingine ya pili ya baraka ni kukusaidia wewe kuweza kumiliki ardhi, kumiliki nchi, kumiliki sehemu ambayo umekaa. Na anasema hapa hata kama kwenye hiyo sehemu umekaa kama mgeni, ukiitaka inakuwa ya kwako. Ukiitaka inakuwa ya kwako. Sasa haiwi ya kwako kwa wewe kumlaani mwenye sehemu afe wala kumwombea sio kumpiga upofu akupe, no. Inakuwa ya kwako, unaimiliki kwa kununua. Unaimiliki kwa kununua. Unanunuaje? Lazima uwe na fedha, lazima uwe na kitu cha kubadilishana na huyo mwenye ardhi aweze kukupatia. Yes, inaweza ikatokea akakupa zawadi, akakupa kama favor, lakini kimsingi kabisa ulitakiwa uanze kwa kutafuta kuinunua. Kwa hiyo anakumilikisha. Kwa hiyo anasema ni baraka ya Bwana ndio inayoweza kukumilikisha. Ndio maana nawaambia watu, nafundisha kila siku, nasema kama hauna ardhi tafuta. Kwa walioko Dar es Salaam huwa naambia hakikisha umepata ardhi, tafuta, toka, nenda nje ya mji, nenda mbali, nenda kule Wami, nenda kwa Dekwesu, sijui nenda wapi kule ndani ambako wanauza eka moja shilingi 50,000, shilingi 25,000, shilingi 100,000. Nenda kanunue eka moja, eka mbili, eka tatu, eka nne, eka tano. Kanunue, chukua laki, laki mbili. Hakikisha una ardhi mahali, hata kama ni mbali mno, utakuwa unatembelea mara moja baada ya miaka 3. Hakikisha umemiliki ardhi. Start somewhere. Ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hiyo ni namna mojawapo ya baraka ya Bwana inavyofanya kazi. Usikubali ukaishi bila kuwa na ardhi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ni muhimu sana ukawa na ardhi. Miliki ardhi.
Ikiwezekana miliki ardhi mikoa tofauti tofauti. Huna hasara. Huna hasara rafiki. Sijui kwa nini inakuwa ngumu kwenye vichwa vya watu kuamua hilo. Ndio maana nimekaa kwa mfano nazungumza na wewe, nimehakikisha kwamba nina ardhi Arusha, nina ardhi Kilimanjaro, nina ardhi Dar es Salaam, sasa hivi nafukuzia ardhi Singida, nafukuzia ardhi Lindi. Si kila mahali ambapo nikipata ardhi nakuja. Mbeya nataka ardhi, neni Manyara nataka ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ni mbaraka wa Bwana. Ndo kazi ya mbaraka wa Bwana ni kunimilikisha ardhi. Hiyo ni kazi ya baraka ya Bwana. Kuona wewe unatakiwa ufanye namna hiyo. Sasa wanasema kwenye kununua sana nanunuaje? Good, nafurahi kwamba umeuliza. Kazi nyingine ya baraka ni nini? Twende Mithali 10:22. Mithali 10:22 anasema hivi. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo kazi nyingine ya baraka ni kutajirisha. Kwa hiyo tumeona moja ni kufanya uwe mkutano wa watu, kwa maana ya kwamba uzao mwingi wa kiroho. Mbili ni kukusababisha wewe uweze kumiliki ardhi, na tatu ni kukutajirisha. Sasa yote haya mambo matatu of course na mwisho utatawala. Na yote haya matatu yanafanyaje kazi? Na kilele cha baraka of course ni kutawala, sio? Ambao ni Mwanzo 1:28. Sihitaji kupiga kambi sana huko. Sasa yote haya yanatendaje kazi? Angalia, turudi kule kwenye, nikwambia tarudi kwenye Warumi 4:13. Warumi 4:13. Anasema hivi: kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa ahadi, kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Kwa hiyo ina maana ili baraka iweze kunifanya mimi kuwa mkutano wa watu, ili baraka iweze kunifanya mimi kumiliki ardhi, na ili baraka iweze kunifanya mimi kuwa tajiri, inahitajika imani. Imani yangu lazima iingie kazini. Bila imani baraka haiwezi kufanya kazi kwa niaba yangu. Sasa tustop kwanza hapo. Kwa hiyo nataka kwenye kufikiri kwako ubadilishe. Jua swala la kumiliki ardhi sio swala la hiari. Ni haki yako ya kuzaliwa. Kwamba Mungu amekupa baraka wa Bwana ili umiliki ardhi. Swala la wewe kuwa na watoto waliozaliwa wa kiroho kupitia wewe, aidha wamehubiriwa injili moja kwa moja na wewe, ama umechangia gharama za kupeleka injili, ni swala ambalo mojawapo ambao baraka inatakiwa ifanye kazi katika maisha yako. Na swala la wewe kuwa tajiri ni mpango wa Mungu, sio mpango wa shetani. Utajiri unatoka kwa Mungu, hautoki kwa shetani. Shetani analeta umaskini, Mungu analeta utajiri. Na ninyi maforojo forojo, ninyi mnawaambia watu wakiwa matajiri kwamba ni Freemason, ninyi mmelogwa. Na kama mnafundishwa hivyo, hao wanaowafundisha pia nao wamelogwa. Tajiri ni Mungu peke yake. Na kwa maana hiyo utajiri unatoka kwa Mungu. Utajiri hautoki kwa shetani. Niambie wewe unayesema kwamba utajiri ni Freemason na shetani, niambie shetani ameumba kitu gani? Unajua saa nyingine sijui wengine mnafikiria kwa kutumia masikio. Ngoja nikuulize swali. Hebu niambie shetani ametengeneza nini? Dhahabu imetengenezwa na nani? Na shetani. Almasi imetengenezwa na nani? Na shetani. Tanzanite imetengenezwa na nani? Na shetani. Mbao zimetengenezwa na nani? Niambie magari mazuri na ndege imetengenezwa na watu walioumbwa na nani? Shetani hajaumba kitu chochote. Utajiri wote unatoka kwa Mungu. Yeyote anayekupigia porojo porojo Freemason, Freemason, mwambie ndugu, ngoja nikununulie dawa ya mswaki na mswaki ukasafishe huo mdomo wako. Utajiri wote unatoka kwa Mungu. Na Mungu ndiye aliyetupa mbaraka wa Abrahamu, sio tu kwamba ututajirishe, lakini pia utumilikishe, lakini pia utusababishe tu tuna uzao mwingi wa kiroho. Lakini ili sasa hii baraka iweze kufanya kazi, unahitaji imani. Anasema hii baraka inatenda kazi kwa haki inayopatikana kwa imani. Kwa haki inayopatikana kwa imani. Kwa haki inayopatikana kwa imani. Na Biblia inasema nini? Inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Warumi 1:17, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kitu gani kinazuia watu wasichukue hatua za imani? Shaka. Ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye Mathayo 11, no, 21. Bwana Yesu amelaani mtini, mitume wameona, Wameshangaa mtini ulivyonyauka. Mstari wa 21 Bwana Yesu anasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Kwa hiyo anasema ukiwa na imani usipokuwa na shaka utatenda, lakini pia utasema. Kwa sababu hiyo basi tunaweza tukasema kitu pekee kinachokuzuia wewe kusema na kuwaambia watu kuwa wewe ni tajiri, kuwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana, kwamba wewe umekuwa baraka ni shaka. Na kitu pekee kinachokuzuia wewe kufanya maamuzi kama mbarikiwa wa Bwana, kama baraka, kama mtu aliye tajiri ni shaka. Hiyo tu. Hiyo tu. Lakini pia ngoja nikuonyeshe shida ya shaka. Shaka pia unaweza ukachukua hatua ukaanza kwa imani, lakini ukaishinda shaka. Lakini shaka pia inakuja kukuzuia usimalize hiyo safari. Sasa muda hauturuhusu sana, lakini labda nikasome haraka haraka. Twende kwenye Mathayo 14. Nitaanza mstari wa 20 na ngapi? Wakati Bwana Yesu nianze mstari wa 26. Bwana Yesu amekuja anatembea juu ya maji. Habari nianze 25. Sasa hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, yani pepo, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. 31. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa hiyo shaka itazuia imani yako isikamilishe kazi. Sasa kuna watu mnanisikiliza, kila mara mkisikia neno la Injili kwamba umebarikiwa, umestawi, na kwa maana kwamba unatoa sio kwa sababu ili ubarikiwe, lakini unatoa kwa sababu umekwisha kubarikiwa, unasisimka, unasema nitaanza kutoa tena. Okay. Kuna watu mliposikia mafundisho huko nyuma mkaelewa swala zima la umuhimu wa kufanyia kazi imani yako kwa kutoa, ili kudhihirisha utajiri ambao tayari ni wa kwako kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ili kudhihirisha kwamba wewe umebarikiwa kwa sababu ya Yesu Kristo. Na ukaanza vizuri, lakini ulipofika mahali ukaacha. Ulivyoacha maana yake nini? Uliingiza shaka. Na ulivyoingiza shaka ikakata power ya Mungu, Waefeso 3:20, na kwa maana hiyo ikasimamisha flow ya hela katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kama umefanya maamuzi, umeanzaga kwa mimi labda nafanya kitu fulani. Kwa mfano umeamua standard yangu ya maisha ni kitu hichi, kwamba umeamuaga kwamba mimi nitakuwa naweka vocha ya shilingi 2000 kila wiki, na ikatokea wiki hiyo mshiko umegoma, umepata shilingi 5,000 tu ama shilingi 3,000 na hauna hela nyingine yoyote, na imefika wakati wa kununua vocha. Utakapoacha kununua vocha ya 2,000 ukasema ngoja ninunue vocha ya shilingi 250, hiyo ni shaka. Na kwa maana ile flow iliyokuwa inakuja inakata, na kwa maana unarudi chini. Kama ulikuwa umeamua mimi nitakuwa nachangia gharama za vipindi vya kupeleka injili, kwa mfano vipindi vya Neema na Kweli, na umeamua mimi kila mwezi natoa shilingi 50,000, na ukawa unatoa shilingi 50,000, alafu ikatokea siku moja changamoto ukaamua kuacha kutoa 50,000, maana yake ni kwamba uliruhusu shaka ikaingia. Shaka ilivyoingia ikakata, na kwa maana flow ya hela sasa hivi imekata. Wewe chunguza mwenyewe utaona. Maana yake uliingiza shaka kwenye nini? Kwenye uwezo wa baraka ya Bwana kukuhudumia, kwenye uwezo wa baraka ya Bwana kusupply. Na kwa maana ulivyoingiza shaka, then power ikakata. Power ilivyokata, flow, mtiririko wa hela ukakata. Unafahamu hilo ni kweli? Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Geuka, rekebisha, mwambie Mungu, niliingiza shaka nikaacha kuamini baraka ulionipa kwamba imenipa utoshelevu. Kwa hiyo leo hii nageuka, narudi kwenye nafasi ya kuamini. Anza kutoa tena. Kama ilikuwa ni kwenye vocha, anza kununua vocha yako ya buku 2 tena. Toka kwenye hiyo 250. Usishushe kiwango, anza, rudi pale pale ulipokuwa.
Sio unanielewa? Ndio maana nawaambiaga watu kwenye 100,000 toa, kwenye 10,000 toa, kwenye 1,000 toa, kwenye milioni 1 toa, tengeneza hiyo tabia. Unachofanya ni nini? Ni kuhakikisha kwamba imani yako iko kazini, hauiondoi. Otherwise imani ikiingiliwa na shaka haileti matokeo. Kumbuka, imani ndio inayoingiza nguvu ya Mungu kazini, na nguvu ya Mungu itatenda kazi sawasawa na kufikiri kwako. Kwa kama umeshawishika kuwa wewe ni mbarikiwa wa Bwana na wewe ni baraka, na ukafanya maamuzi kwa kukubaliana na huo ukweli, inasababisha imani yako ingie kazini. Imani ikiingia kazini inaingiza nguvu ya Mungu kazini, na nguvu ya Mungu ikiingia kazini inatenda kazi sawasawa na baraka. Kwa kuwa unafikiria baraka, inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha na kutawala. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Kesho